Gumzo kubwa mtandaoni siku ya leo tarehe 12 mwezi wa 4, siku ya Alhamisi, ni ile video ambayo inamuonesha Nandy akiwa kitandani na Bill Nass wakichezeana mapozi fulani ambayo kiukweli kuonekana na watu wengine ni aibu kubwa sana, kutokana na kile pengine pia Bill Nass alichokuwa anakifanya. Ameingiza mkono wake, unajua vile anashika sehemu ambayo kikweli ni aibu sana kwa msichana kuonekana anashikwa tena hadharani na mtu ambaye kikweli Nandy ni msichana ambaye amekuwa akiheshimika sana, sio mtu wa skendo na mambo kama hayo. Kwa kweli imekuwa ni aibu kubwa sana kwa video hii kuvuja. Kwa hiyo hii ni video ambayo imetrend sana mtandaoni hapa YouTube, baadhi ya channel wameweka. Bahati mbaya sisi hatuwezi kuiweka kutokana na maadili, lakini vile vile sheria za YouTube za masuala ya community guidelines. Lakini ukienda katika page mbalimbali za Instagram unaweza ukaiona video hiyo. Nandy pamoja na Bill Nass wanatukanwa sana. Bahati mbaya kwa Nandy ni kwamba, au tuseme ni jasiri, yeye haja mute comments, kwa hiyo bado watu wana access ya kuingia katika posti zake za hivi karibuni na wakamtukana sana. Ukiingia utakutana na comments nyingi sana, watu wakimtukana vibaya mno. Kwa upande wa Bill Nass, yeye ame mute picha nyingi comments, kwa hiyo huwezi sema chochote. Lakini katika matukio kama haya mara nyingi msichana ndiye ambaye anakuwa anapata tabu zaidi, kwa sababu yeye ndo anaonekana kama ni chombo cha starehe, anachezewa, anashikwa katika sehemu ambayo kwa maadili tu ya kawaida kuona mtu anashikwa vile kwa kweli ni shida. Kwa hiyo Nandy ameomba radhi, ameweka picha katika Instagram ikimuonesha akipiga kinanda na kuandika, napenda kuchukua nafasi hii kuwaomba radhi sana sana familia yangu, ndugu zangu, mashabiki wangu na serikali kwa kilichotokea. Bado siko sawa, naomba mniombee uzima. Maneno haya ya mwisho, bado siko sawa, naomba mniombee uzima, ni maneno mazito sana, kwa sababu cyberbullying ni kitu kibaya mno. Mtu unapotukanwa na maelfu ya watu, matusi ya kila aina bila kuchaguliwa, inakufanya unaingia katika msongo mkubwa wa mawazo. Katika situation kama hii, Nandy anahitaji kuwa karibu na watu ambao watamjali sana. Kama ana roho nyepesi, anaweza kapitia kipindi kigumu sana, masuala ya unajua msongo wa mawazo, depression, na madhara yake kiukweli huwa ni mabaya mno. Cyberbullying sio kitu cha kuchezea. Situation yenyewe tu kuanzia kwamba yeye sasa hivi amekuwa kama ni public ridicule, yani ni mtu ambaye anakashifiwa, anadhihakiwa, anatukana matusi yote, na ni kama vile kila mtu anajua sehemu zake za siri. Unajua zile kwamba sehemu ambazo hupaswa kuonekana na mtu mmoja tu ama na watu na mpenzi wake, au sio? Sasa hivi kila mtu anaona. Hatujaona the real thing, lakini watu ni kama vile wameshamvua nguo zote. Kwa hiyo amezungumza pia na Mwananchi Digital na akasema kwamba hiyo ni video ambayo ilishutiwa kitambo alipokuwa na mahusiano na Bill Nass. Kwa maana hiyo anasema kwamba labda sasa hivi hawako pamoja. Sielewi ana maana gani kuitoa video hiyo kwa sasa na kufika kwenye mitandao, kwani ni vitu kama hivi vinafanyika kwa mtu yeyote anayekuwa kwenye mahusiano. Nimesikitishwa sana na kitendo hicho, na ilishutiwa kwa mtindo wa Snapchat, na sijui kwa nini ameamua kuirushia sasa hivi. Yani sielewi nifanye nini. Anasema naomba radhi kwa mashabiki wangu, familia yangu, kanisani kwangu, serikali. Kiukweli video imenichafua sana, ila adhabu ya maumivu haya ninayopata sasa hivi ni kutokana na kumwamini mtu. Nandy anamtupia lawama Bill Nass kwamba yeye ndio amevujisha na kwamba walishaachana. Sijui kama ni kweli ama ni bado anaendelea kupunguza makali ya kile kinachoendelea, lakini chochote ambacho kinaendelea ni kwamba Nandy amepoteza heshima kwa kiasi kikubwa sana ambayo alikuwa ameitunza kwa muda mrefu kwa wananchi, lakini vile vile Bill Nass yeye mwenyewe. Mbaya zaidi ni kwamba msichana ndio ambaye hupata mzigo mkubwa zaidi. Yeye ndio anayetukanwa sana, yeye ndio anaonekana kama malaya, anaonekana kama mtu hajatulia, hajiheshimu na mambo kama hayo. Bila shaka watu ambao wapo karibu naye watajitahidi kuweza kumtuliza, kumliwaza ili aweze kukivuka kipindi hiki kigumu ambacho kama asipopata liwazo linalotakiwa kutoka kwa watu wake wa karibu inaweza ikawa worse. Na kama video hii itakaa kwa muda mrefu sana, haitofutika. Kinachokwenda katika internet hakifutiki tena. Hiyo itabaki katika historia na watu wataendelea kuiangalia na kuiangalia kadri miaka inavyokwenda. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS.
Conversation.